Amu TV, the stories behind the scenes.
الله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. أما بعد، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعلموا يا عباد الله بأن الإسلام حثنا للاعتناء بالمساكين والفقراء، وقد جاءت في القرآن آيات كثيرة بخصوص هذا الأمر. من بين تلك الآيات قوله تعالى: أرأيت الذي يكذب بالدين فذلك الذي يدع اليتيم ولا يحض على طعام المسكين. ومع ذلك فقد حارب الإسلام عادة التسول، ووقف الرسول عليه الصلاة والسلام موقفا صارما ضد هذه الظاهرة، ظاهرة التسول، وحذر المسلمين منها، وقال عليه الصلاة والسلام: لا تحل المسألة إلا لثلاث: رجل تحمل حمالة فحلت له المسألة حتى يصيبها ثم يمسك، ورجل أصابته جائحة اجتاحت بماله فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش، ورجل أصابته فاقة حتى يقول ثلاثة من ذوي الحجى من قومه: لقد أصابت فلانة فاقة، فحلت له المسألة حتى يصيب قواما من عيش. فما سواهن من المسألة سحت يأكلها صاحبها سحتا. وفقني الله وإياكم لما يحب ويرضاه، واستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم والبر الكريم. Khutba ya leo ni kukamilisha kipande cha khutba iliyopita, tukuwahi kumaliza, kwa hiyo tutamaliza leo. Katika Uislamu, kama tulivyoeleza juma lililopita, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewashughulikia sana wale watu ambao ni madhaifu katika jamii, wakiwemo mayatima na maskini na mfano wa hao, na kuwahimiza wenye nacho watoe, wawape, na akawasifu wenye kutoa kwa sifa mbalimbali. Miongoni mwa hizo ni kutuambia wayutimuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira innama nut'imukum liwajhi llahi ma nuridu minkum jazaan wala shukura. Mungu aliwasifu wale wenye kula, wayutimuna at'ama ala hubbihi, wakitoa kile chakula wao kuwalisha wanaohitaji, pamoja kwamba wao wakipenda, na wamlisha maskini, yatima na teka, na huku akinena kwamba tuwalisha kwa ajili ya Mwenyezi Mungu, hatutaki shukrani wala malipo yoyote. Na ikahimizwa mara nyingi watu wawasaidie. Mungu Subhanahu akatuambia, raaita alladhi yukadhibu biddin fadhalika alladhi yad'u alyatim wala yahuddu ala ta'ami almiskin. Mwenyezi Mungu apaliuliza, wamfahamu wamuyua mtu ambaye kwamba asoamini kiyama? Asoamini kiyama ni yule ambaye kwamba fadhalika alladhi yad'u alyatim, mwenye kumsuta yatima, moja katika hila zake, na la pili, wala yahuddu ala ta'ami almiskin, wala hahimizi kuwalisha maskini. Yani hii ina maana ya undani kwamba mtu hata kama yeye hana cha kumpa maskini, lakini ameamuyua Mwenye nacho na ayua kuna mtu ahitajie kupoa, bado ana wajibu wa kuingilia kati, yani amuhimize yule mwenye nacho. Mwenye nacho pengine unacho, lakini hafahamu ahitajio ni mtu gani, ni upi astahikie kupoa. Wewe ukiwajua, ukiingilia kati ni jukumu lako. Sina mimi sina mfanya iye, kama huna cha kutoa wewe, waweza kumwekeza mwenye nacho naye pia akatoa, bado jukumu liko tu kwako, hata kama huna cha wewe binafsi cha kumpa mtu. Na aya kadha wa kadha, mfano Mwenyezi Mungu mahali pengine waulizwa wale baadhi kwenye Jahannam, ma salakakum fi saqar, jambo gani lililowatia katika Jahannam? Jibu lao qalu lam naku minal musallina wa lam naku nut'imul miskin, kilichotufanya tusikile hapa katika Jahannam ni kwamba huko ulimwenguni hatukuwa ni katika wenye kuswali. La kwanza kubwa hilo. La pili jambo, walam naku nut'imul miskin, hatukuwa tukiwalisha maskini. Yani na hadithi za Mtume sema ni nyingi sana katika kuhimiza upande huu. Na mahali pengine Mwenyezi Mungu ametuambia wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msiziharibu sadaka zenu kwa kuwatolea matushi wale muwapao na kuwaudhi. Yani wapeni muwapao kwa kuwaheshimu na kuweka ile heshima yao ya ubinadamu. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi nyingine, laysa almiskinu billadhi tarudduhu at-tamra wat-tamratani walakinna almiskina alladhi la yajidu ghina yughnihi wala yutafattanu lahu fayutasaddaqu alayhi. Maskini wa hakika si yule ambao hutosheka kwa haba moja mbili, lakini maskini wa hakika ni yule ambao hapati cha kumtosheleza na watu hawamfahamu, hawamtambui, wakampa sadaka wakamsaidia. Yeye hana, hatosheki, hana cha kumtosha, lakini na watu pia hawamtambui, kama alivyoeleza Mwenyezi Mungu kwa aya nyingine kuhusu hawa wenye kustahili kupoa, akatuambia la yasaluna nnasa ilhafan yahsabuhumul jahilu aghniya min ata'affuf, ni wahitaji kweli, lakini hawa waombi watu kwa ikirahi na kwa inda. Asowayua akiwaona hudhania kwamba ni watu wenyewe wametosheka, wameikwasia kwa kule namna walioiweka. Kwa hiyo kuna mizani hapa, wenye kutoa wamehimizwa watoe, wawape wastahikiwe kupoa, wawasaidie, wawaliwaze kila namna, lakini na wenye kupoa nao wamewekewa taratibu zao. Siku moja sahaba mmoja kwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lake Kubaisa, akaenda kumuomba Mtume sallallahu alayhi wasallam, Mtume akampa, kisha akamuomba tena, Mtume kampa, kamuomba tena, Mtume kampa mara tatu, mpaka kawa hana. Kisha akamwambia, ya Kubaisa, la tahillu almas'alata illa li mas'alatu illa li thalath, huku kuomba si jambo la halali, yani jambo la haramu. Ukiambia jambo si halali, maana yake ni haramu. Haramu ni jambo halifai. La tahillu almas'alatu illa li thalath, hakufai kuomba, si halali kuomba ila kwa watu aina tatu tu. Uislamu umewafunga wenye kuomba, wenye kuruhusiwa kuomba ni watu aina tatu. Kwanza, rajulun tahammala hamalatan fahallat lahu almas'ala hatta yusibaha thumma yamsik. Mtu wa kwanza ambao aliruhusiwa kwenye Uislamu kuomba ni mtu aloitwekwa mzigo kwa ajili ya kusuluhisha watu. Zamani wakati wa ujahilia na baada na katika Uislamu pia walikuwa watu, kuna watu wana ada wakiwakuta watu huteta, hasa mambo ya pesa ya mali, wakiingia kuwasuluhisha. Sasa huyu mwenye kuingia kusuluhisha alikichukua yele jukumu la kulipa yale madeni au madai ya yule mwenye kulalamika, yeye akichukua ile jukumu, mimi nitakulipa. Sasa huyu mtu huyu ambaye amechukua jukumu ambalo si lake, Uislamu umempa ruhusa aombe hata yusibaha, mpaka apate kile cha kulipa ile deni aliyoiangata mwenyewe kwa maslahi ya mujtamaa. Thumma yamsik, kupata basi hatoendelea kwamba kazi yake kila siku, akisha kupata full stop, hakuna tena kuomba. Wa pili, wa rajulun asabathu jaiha ijtahat malahu fahallat lahu almas'ala hata yusiba qiwama min aish. Mtu wa pili aruhusiwao katika Uislamu kuomba Ni mtu ambao ijtahat malahu jaiha, mali yake imepata afa, imepata dothari, pengine imeingiliwa na moto, imenyang'anywa, imejepewa, yani imeingia, imepata hasara mpaka imekuwa hana kitu tena. Huyu pia fahalat lahu almasala, ni halali kwake kuomba hata yusiba kiwama min aishi, mpaka apate msingi wa maisha, aombe mpaka apate chanzo cha kuishi. Na watatu, warajulun asabathu faqa, ni mtu amepigwa na simbo ya ulitima, ufukara umempata, hata yaqula thalathatun min dhawil hija min qaumihi laqad asabat fulana faqa, mpaka wapatikane watu watatu katika watu wake wa moyo wao, ah, fulani maskini imeambatika, ulimwengu umempiga kweli kweli, watu yani washuhudie hilo. Fahalat lahu masala, huyu watatu pia atakuwa ni halali kwake kuomba, hata yusiba kiwaman, hata yusiba kiwama min aish, mpaka apate namna kuweza kuendesha maisha yake. Kisha Mtume akamaliza, fama siwahunna, wasiokuwa hawa watatu min almasala, katika kuomba. Ya Qubaisa, ewe Qubaisa, sikiza sana, ewe Qubaisa, suhtun yakuluha sahibuha suhta, ni dhulma na mwenye kutoa kwa njia ambayo si katika hizi tatu, kutoa mali ya dhulma. Huu ndio msimamo wa Uislamu katika swali la kuomba. Napenda tufahamu kitu kimoja, kuna tofauti baina ya mtu kuomba na mtu kupoa. Ikiwa hukuomba, mwenye nacho amekupa kwa mwenyewe, huna matatizo. Hata kama wewe ni tajiri, mtu amekuona hakuyui, kwa kunyoshea mkono itwalie. Kupoa hakuna mushkili, lakini mushkili ulioko ni katika kuomba, na wengine huomba kwa ikirahi, na ukimuomba mtu kwa ikirahi na kwa inda si halali kutoa kile kitu, wala yule aliyokupa hapati thawabu, kwa sababu hakutoa lillahi, amekupa kuondosha kero, umemsimamia nipa nipa, ete ete, kama kurabu na kozi mwamba. Akikupa hakukupa kwa sababu apenda kukupa, amekupa kuona kero limezidi mno, kwa hivyo akuepue ende zako. Yeye hapati thawabu kwa kuwa hakutoa lillahi, hakutoa lillahi. Na wewe mwenye kupoa pia si haki yako kutoa kile kitu, kwa sababu hakuridhika kukupa, amekupa kwa kero lako, ile kero ndio lilomfanya akupe. Kwa hiyo katika Uislamu swali la kuomba ni swali ambalo kwamba halipendezi, haipendezi kwa Muislamu kuidhalilisha, kuifanya duni. Ndio Mtume akatuambia alyadul ulya khairun min alyadi sufla, ule mkono wa juu ni bora kuliko mkono wa chini. Mkono wa juu taban ule wenye kutoa na wa chini wenye kupokewa. Nyote watu, nyote binadamu, lakini kuna ubora na usiokuwa ubora. Mmoja katika wanazuoni alikuwa akitaka kumpa mtu sadaka kutia kwenye mkono wake, kisha akamwambia atunda, yani hanyoshi yeye kumpa ule, hataki ule mkono wake yeye uweko yule ule mwenye kupokeweka hapo, mbea hatukua yani wake ule mwenye kupoa wewe utakuwa yule, yani kukimbia kumdhalilisha na kumuonesha uduni na unyonge. Kwa hiyo takikana watu maadamu wewe ni Muislamu iweke katika ile hadhi ya Uislamu, si namna tufanyao baadhi yetu kama yeye ujuma utadirika wala kusikitisha makundi hasa ya wanawake yaendemene mlango kwa mlango, mlango kwa mlango. Ukiwaangalia wengi wao wallahi ni watu waweza kufanya kazi, watu na nguvu zao, vijana, lakini wameamua, wameona hawaoni ni jambo la kuingia mlango hunu kutoka ule hunu ule. Mtume salama hilo ni jambo hakulipendelea kabisa. Sahaba mmoja katika Ansar alikwenda kwa Mtume sallam kumwomba kitu. Mtume sallam badala ya kumpa kitu anakuambia masahaba mpeni naye huyu, akamuuliza swali kwamba ama fi baitika shay'un, wewe nyumbani kwako hakuna akiba itukieo, hakuna chochote yani kabisa kabisa. Ya sahaba akamwambia bala, kwani kiko kitu halasun nalbas ba'dahu wa nufrish ba'dahu, kuna pande la nguo huivaa sehemu na sehemu nyingine huitandika. Kwanza cha kwanza kilioko waqai, na kama glasi ama kama bakuli, nashrabu fihi min alma, hutumia kunywea mai. Tukamwambia kazi twaye uziete hiyo akiba yako huko.
ulionayo kaitwayo iete. Ilipoetwa Mtume salama akanadi, nyanda kwa kununua hii, sahaba kwa mimi nitanunua kwa dirham, kaambia naongeze mwingine, mwingine kanunua kwa dirham 2. Mtume kambarikia ule alonunua kwa dirham 2. Kisa kama mkoa ule aliokuja kuomba, akamwambia hii dirhamu moja kanunue chakula ukiweke nyumbani kwako, na hii moya kanunue shoka unetee. Ule sahaba akenda kanunua chakula akapeka nyumbani, kanunua na shoka akampekea Mtume. Mtume sana kwa mikono yake mwenyewe akalipatika mpini lile shoka. Kisa akamwambia idhhab fahtatib wabi wala rayannaka 15 yauman, nenda kangie mwituni uteme kuni uzanye, na sitaki kukuona hapa msikitini muda siku 15. Siku 15 sipite hapa, swali nyumbani, swali mahala pangine. Nenda mwituni huko kateme kuni uzanye, uye hapa baada ya siku 15. Yule sahaba akenda baada ya siku 15 akirudi, Mtume kimwangalia amekuwa ni mwingine, upe nguo nadhifu maridadi. Kaambia nipa habari, kaambia nimezanya, nimepata dirham 10, nimenunua nyumbani, wakundua kundua, na mimi mwenyewe hali yangu ni nini unaoniona. Mtume akamwambia hadha khairul laka, hii hali ulionayo hii ni bora kwako, min an tajia almas'alatu nukta fi wajhika yawm alqiyama, kuliko kuya siku ya Kiyama na kule kuomba kwako kumekupiga muhuri ule uso wako kwamba wewe ulikuwa ni katika mutasawilin, wenye kuombaomba. Ili ni bora kulihi yako kuliko kuzunguka. Hadithi nyingine anambia ni bora namna hii ni kuliko kwenda kwa watu wakupe ama wawate kukupa. Mwingine atakupa, mwingine hatokupa, na badala ya kutokupa katikati na maneno. Kwa hiyo hakukupa kile chake, na badala ya kwamba hakukupa arudi akukatie na maneno, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameziwia. Hata ukampa ule mtu amekwambia wala tubtilu sadaqatikum bilmanni wal adha, msipomoshe thawabu za sadaka zenu kwa kuwatolea watu matushi na kuwaudhiudhi wale muwapao. Yaani muwape na pamoja na kuwaheshimu, lakini na wao wenye kutaka kupoa lazima mwanzo waande wao kwa kutunga heshima zao, wasifanye namna hii wafanyao. Na kuomba kuna sampuli mbili za kutufahamu. Kuna kuomba kwa maneno, kumnyoshea mtu mkono panami panami, na kuna kuomba kwa madhhar, appearance. Elewa hiyo, mimi kionekana sampuli kadhaa, amevaa sampuli kadhaa, ameketi namna kadhaa, takuwa nchambo cha kutosha hiki. Jamaa atakuwa atakunyoshea nyoshea mkono, hiyo pia wa umeomba. Tofauti ni ule kwamba maneno ni panami panami, wewe umemwambia kwa zitendo. Urongo pia uko urongo wa maneno, kuna urongo wa zitendo, ukaidhihirisha kwa namna ambayo sio hali yako ya hakika, ili watu wapate kukusikitikia na kuhurumia. Wakikupa kile walichokupa, wao wamekupa kwa nia nzuri, wakusikitikia wewe, hufai si halali kwako kile, maana lao walikujua uhakika wako hawangalikupa, lakini umewahadaa, umewaghilibu kwa sampuli hiyo. Kuwe na hadhari kweli, maskini wako ni wahitaji, ni haki yao, kama Mtume anatuambia wa fi amwalihim haqqun ma'lum lisaili wal mahrum. Lakini tuweni na heshima zetu, tutunge ule utu wetu, ubinadamu wetu. Mwenyezi Mungu anatuambia walaqad karramna bani adama, tumewatukuza wanadamu. Kwa Mungu ametutukuza, hatufai kuitweza, kuidhalilisha kwa watu kama sisi tu. Na ni wajibu wenye nacho wawazengee wahitajio, wawafuate, wawasaidie, wawape. Bwana mmoja siku moja alikwenda mtu nyumbani kwake, na yeye hula na mkewe, akenda kabisha yule, akamwambia mwangalie ni nani, akamwambia ni fulani. Akainuka yeye akienda kwa ule alobisha, kamweleza haja yake, na ule kamkidhia haja yake. Kisa akirudi kawa hana raha, ule mke kamuona amebadilika, akamwambia mboni wewe umemsaidia, umemfanyia? Akamwambia mimi nasikitika kwamba huyu mtu ni rafiki yangu sana, na mimi sikutangulia kumpa kumuua haja yake mpaka yeye ameniilia, yani amedhalilika mpaka kwa kwangu kunambia panami. Ikiwa ni wajibu wangu, madam ni rafiki yangu, ni sahibi yangu, mimi nimfuatie, nimuyue kwamba huyu fulani simuoni siku hizi, una dhiki gani, una nini, nimtatulie tatizo lake au nimsaidie kabla Lakini nimefanya makosa kumwata mpaka yeye imbidi kuya kwangu. Kuya ni kwamba mtu amekosa budi mno, ikiwa ni mtu mwenye haya zake na kuithamini utu wake, kwenda kwa mwingine, hata kama nduye wa baba na mama wako watu wanadharuku kuona sisi taambia iye taniumbua tanifanyia yao yao. Kwa hiyo ni muhimu sana sisi ambao ni wahitaji kutaka kupoa tuitunge na tuweke heshima yetu. Na kamaliza kwa neno moja la mwanzo kwamba kuna tofauti, kuna tofauti. Sikusudii kwamba watu wasitoe sadaka wala wasiwasaidie wenye kuwasaidia. Nalokusudia wenye kupoa sadaka tusiwe ni ziombai. Mtu akikupa tu kwa mkono wake, kwa khiari yake, mikono ketizie ni kuhisi kwamba ni muhitaji kakupa, hakuna tatizo, hakuna tatizo. Tatizo iko katika kunyosha mkono kuomba, ndio tatizo lilioko. Kama tulivyoona hadithi imetoa nafasi tu kwa watu aina tatu, ndio ambao wao kwao kuomba ni halali, kwa hawa hawana ruksa. Aqulu hadha wa astaghfirullah alazim li wa lakum fastaghfiruhu innahu al-ghafurur rahim wal barrul karim.
Amu TV, the stories behind the scenes.